Viwanda vya sukari hapa nchini vimeshindwa kuzalisha sukari ya kutosha, hivyo kusababisha uhaba mkubwa sana kwa watumiaji wa bidhaa hiyo muhimu. Je, serikali ina mpango gani wa kuagiza sukari ya kutoka nje ya nchi? Na je, ni vigezo gani vinatumika kumruhusu mfanyabiashara kuagiza sukari? Godfrey Zambi, naibu waziri, anatoa majibu ya swali hilo.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Chakula na Ushirika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Sara Ali Msafiri, mbunge wa viti maalum lenye A, B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mpango wa uagizaji wa sukari kutoka nje ya nchi huzingatia kiwango cha uzalishaji wa ndani wa sukari na mahitaji halisi ya sukari kwa wakati husika. Kwa sasa mahitaji ya sukari nchini ni wastani wa tani 590,000, ambapo tani 420,000 ni kwa matumizi ya nyumbani na wastani wa tani 170,000 ni kwa matumizi ya viwandani. Uzalishaji wa sukari nchini kwa mwaka ni wastani wa tani 300,000 ambazo ni kwa matumizi ya nyumbani, na hivyo serikali kulazimika kuagiza kiasi cha wastani wa tani 290,000 kila mwaka ili kufidia pengo la uzalishaji. Kati ya kiasi hicho, tani 120,000 ni kwa matumizi ya nyumbani na wastani wa tani 170,000 ni kwa matumizi ya viwandani. Aidha, kwa kuzingatia uzalishaji na mahitaji ya sukari nchini, serikali imekuwa ikitekeleza mipango ya upatikanaji wa sukari ya kutosha kwa wananchi kwa wakati wote. Mheshimiwa Spika, utaratibu wa uagizaji wa sukari kutoka nje ya nchi umeainishwa katika kanuni za sukari za mwaka 2010, yani the Sugar Regulations 2010. Kwa mujibu wa kanuni hizo, Bodi ya Sukari ndiyo yenye dhamana ya kutoa leseni za kuagiza sukari kutoka nje ya nchi. Kanuni hizo zimeanzisha kamati ya ushauri ya ufundi ya uagizaji sukari, yani the Technical Advisory Committee on the Sugar Importation, ambayo ina jukumu la kushauri Bodi ya Sukari juu ya kiasi, punguzo la kodi na muda wa uagizaji wa sukari nchini. Mheshimiwa Spika, kanuni hizo zimeainisha vigezo ambavyo wafanyabiashara wanatakiwa kutimiza ili waruhusiwe kuagiza sukari kutoka nje ya nchi. Vigezo hivyo ni pamoja na mfanyabiashara kusajiliwa na Bodi ya Sukari, uthibitisho wa uhalali wa kampuni kwa kuwa na leseni ya biashara, namba ya mlipa kodi yani TIN, na usajili wa kodi ya ongezeko la thamani yani VAT, uthibitisho wa uwezo wa kusambaza sukari nchini, uthibitisho wa uwezo wa kifedha kutoka taasisi za fedha na uthibitisho mwingine kadiri bodi itakavyoelekeza. Aidha, kwa mujibu wa sheria ya forodha ya Afrika Mashariki ya mwaka 2004, uagizaji wa sukari kwa nchi zote wanachama wa jumuiya lazima uidhinishwe na Baraza la Mawaziri wa Nchi za Afrika Mashariki, yani Council of Ministers.
Mheshimiwa Abdul Salam, maswali ya nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Na maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, wakulima wa miwa wa nje, I mean outgrowers, kila mwaka wanalalamika miwa yao inalalia kwa sababu haivunwi na viwanda husika. Mfano wa viwanda wa Kilombero K1 na K2. Sasa je, ni lini serikali itaweza kuwashauri au kuambia viwanda hivyo waongeze mitambo ya kuzalisha sukari ili miwa yote ya watu wa nje iweze kuvunwa kwa wakulima wa miwa wa bonde la Ruhembe na Kilombero, wilaya ya Kilosa, wilaya ya Kilombero, ili kupunguza wazo la kudumu kwamba kila mwaka tuna upungufu wa tani 290,000. Naomba serikali washauri kwa sababu ina hisa katika kampuni zile ili waweze kuongeza viwanda vya kuzalisha sukari na wakulima wavunie miwa yote. Swali la pili, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, hao wakulima wa miwa wanachangia zaidi ya 50% ya miwa ambayo inauzwa viwandani. Je, ni lini serikali itaweza kuwasaidia au kuwakopesha wakulima wadogo waweze kupata mitambo yao ya kutoa sukari ili ipunguze upungufu wa sukari nchini? Asante Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Chakula na Ushirika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Abu Salum, mbunge wa Mikumi, maswali yake mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza naomba nimtoe Mheshimiwa wasiwasi. Ni kweli tuna kitu tunaita pengo la uzalishaji wa sukari kama nilivyokwisha eleza kwenye majibu ya msingi, lakini pia tumegundua kwamba viwanda vyote hivi, viwe vya kule Kagera iwe Kilombero kama alivyosema yeye mwenyewe, tumekuwa na tatizo la miwa ya wakulima wa nje, yani outgrowers, kupata soko kwa viwanda vile.
Sasa tumechukua hatua na sasa hivi bodi ya sukari imeshamaliza kufanya upembuzi yakinifu ili tuweze kuanzisha viwanda vya kati pamoja na viwanda vidogo vya uzalishaji wa sukari. Kwa maana hiyo nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba sio muda mrefu sana viwanda hivyo vitaenda kujengwa na miwa ya wakulima kama mwenyewe alivyosema na kama ambavyo wizara tunatambua miwa hiyo itapata soko la kutosha. Lakini kwa maana ya swala kuwakopesha wakulima, Mheshimiwa Spika, hili tumekuwa tunasisitiza wakati wote kwamba wakulima hawa, na tunajua wana umoja wao, lakini wawe na kitu kama umoja au SACCOS vile vitu ambavyo vinaweza vikawafanya wakopesheke wao kwa pamoja kuliko wakienda mmoja mmoja. Na Mheshimiwa Spika, naomba niwaeleze waheshimiwa wabunge, tunayo benki ya TIB na wale ambao wameitumia kwa ajili ya kukopa katika uwekezaji wamepata mikopo hii. Kwa mimi nina hakika hata wakulima wa miwa hawa au outgrowers wanaweza kabisa kukopa kupitia TIB na benki nyingine ili wakapata mitambo kwa ajili ya kuwawezesha pia kujenga viwanda vyao vya sukari wao wenyewe.